نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، أمة الإسلام، Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametuonesha na kutueleza mwanadamu ana udhaifu na kasoro. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, udhaifu ambao alionao mwanadamu ni katika nyanja mbalimbali, ni katika mayadin na uwanja na sehemu mbalimbali. Hakuna ambaye alokamilika. Tuna kasoro, twakosa, ndiyo tukawekewa mlango wa tauba. Twateleza, ndiye tukawekewa mlango wa nasaha, watu kunasihiana. Mtu wa kawaida yuwapawa nasaha, na yule ambaye pia anayejua akawa shekhi anayepanda mimbari, hata wakati mwingine akiteleza pia hupawa nasaha. Ni katika kuonyesha kweli maneno ya Allah, wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni dhaifu, na sababu ni nyingi. Angalia, mwanadamu anapopewa uhakika na assurance ya jambo fulani, anakuwa na imani kabisa alioambiwa kweli, hana shaka. Anaambiwa hiki hali yake kitakwenda kadhaa kadhaa kadhaa. Huyu mkeo baada ya kuwa operated na sampuli hii tukatoa yale maradhi, basi atakuwa hana matatizo, yuko okay kabisa. Ukatoka pale moyo wako unaamini kweli kweli, na mpaka ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ya kwamba confidence baina ya wanadamu na wanadamu kwa udhaifu wetu imekuwa kubwa na ya juu kuliko mwanadamu kuwa na confidence na Mola wake, akaamini lile ambalo alomuahidi, alomwambia kwamba atampa, atapata, la shakka wala raiba. Hii ndiyo tatizo, na ndiyo mpaka utakuta kwamba mwanadamu haamini ya kwamba 100% wal iyadhu billah ya kwamba Allah ndiye Razzaq, akawa ataweza kuwa na iman na thika juu ya mwanadamu ya jambo jingine, Mola wake asimweke mbele, Mola wake akasahau, amwambia ya kwamba wama min dabbatin fil ardi Ala Allahi rizquha, akasahau Mola wake anampa assurance, akamwambia ya kwamba wa fi samai rizqukum wama tu'adun fa wa rabbis samai wal ard innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Allahu akbar. Angalia Mtume asema inna Jibril nafatha fi raw'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Jibril amletea wahi Mtume, amwambia hakika nafsi ya mwanadamu haitokufa mpaka riziki yake ikamilike. Siku ile riziki Allah aliyokuandikia ya kwamba ndiyo itakuwa siku ya mwisho, wewe ndio utaondoka ulimwenguni. Wa illa leo ikibadilika ikisimama, bado maadumta ala qaidi alhaya, hata kama ni maji ya kunywa itakuwa ni riziki yako wewe na watoto wako. Je, ni assurance yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban Allah ametuumba na yeye ndio akaleta huu ulimwengu na mambo yote ayapanga yeye. Hakuna ambalo asilolipanga, hakuna ambalo asilolijua kabisa. Na tuamini yeye kwetu sisi akatuamrisha kufanya jambo moja peke yake, tumuabudu, tumpwekeshe ibada peke yake. Hakutosheka akaleta mitume, hakutosheka akaleta vitabu, wakaondoka mitume, wakaletwa watu ambao ni mabadala ya mitume, nao ni alulama, waje wafikishe risala hii kwetu sisi ili tumpwekeshe Allah katika ibada. Na haya mengine antuambia atatupa. Kwa hivyo tukuamini ya kwamba sisi haya Allah atatupa tutakapompwekesha yeye katika ibada, hapana shaka ya kwamba tutapata. Na ndiyo kwamba lazima tuwe na thika, tuwe na iman ya kwamba Allah atuambia tumuabudu yeye peke yake, na mengine ambao mwanadamu ayahitaji Allah atampa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau kama watu wa vijiji wangeamini kweli kweli, tungewafungulia riziki ya milango ya mbingu, wakala wakafurahi. Hii ndio ahadi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenda kutafuta ni sababu, lakini maadam tutampwekesha Allah kisawasawa, riziki Allah subhanahu wa ta'ala atatupa sisi na atatupa maisha ambayo ni mazuri. Mimi na wewe tutamani. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote mume au mke akifanya mema anaomridhisha Allah, wema ule mkubwa ikiwa ni kumpwekesha Allah katika ibada, Allah atampa maisha mazuri. Atakaye kwenda kinyume na maneno ya Mola wake, Allah asema tutampa maisha ya kisongo na dhiki. Hili ndugu zangu Islam, yataka tuwe na thika nalo, tuliamini ndani ya moyo wetu kikweli kweli, na ahadi zote zitatekelezeka. Na mifano tunayo, waliopita kabla yetu sisi walikuwa kama sisi, wakaamini, wakawa katika hali ya tabu, lakini Allah akaifungua, akawaletea riziki, wakapata ghanima, wakawaishi. Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa ni mtu ambaye timbuko lake akisilimu anka msikitini, alikuwa katika ahlu sufa na masahaba wengi. Baada ya futuhat akaishi katika maisha mazuri. Ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, sisi twakumbushana, Mola wetu ataka tumuabudu, mengine atatuletea yeye, na yale tutakaoyapata mazuri ni matunda ya msimamo wetu katika dini, ni athari ya kwetu sisi kumtii Mola wetu. Ayuha al-ahbab, ayuha al-fudala, haya nayasema kwa sababu ya kurudishana nyuma kabla ya wiki tatu ndani kwenye mimbari hii tulipoanza maudhu thamaratu at-ta'a wa atharu al-istiqama wa manafi'uha wa barakatuha ala al-fard wal mujtama'.
Thamaratu taa, matunda ambayo tuloahidiwa sisi na Mola wetu, atakayotupa Mola wetu kwa sababu ya kumtii sisi yeye Allah peke yake. Wa atharu istiqama, na athari ya kudumu kwetu katika taa na maamrisho ya Allah. Wa manafi'uha, na manufaa yake. Wa barakatuha, na baraka zake kwa kila mmoja wetu na katika kila mujtama. Haya masala tuliyozungumza kabla ya wiki tatu zilizopita, tukataja la kwanza miongoni mwa natija na athar na matunda na baraka na manufaa ya sisi kumtii Mola wetu na kumwabudu ni kwamba an-nasru ala al-adu. Allah ametoa ahadi ya kwamba atatupa nusra kutokamana na maadui. Tutawashinda maadui, makafiri hawatuwezi. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Umar alikuwa akisema nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam fa idha ibtaghayna al'izzata bighayri alislam adhallana Allah. Sisi ni watu ambao tulopata izzi na utukufu kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya kumwabudu Mola wetu. Tutakapotafuta izzi kwa njia nyingine sio alayaka Allah na kumpokesha katika ibada, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha. Hebu leo tuangalie dhulli, kisongo na balaa tulionao yatokamana na nini jamani? Tuendelea bila ya kupoteza wakati kutaja jambo la pili miongoni mwa matunda na athari za istiqama na baraka zake na manufaa yake kwetu sisi, tahqiqul amn fil mujtama, ni kule kupatikana amani katika mujtama, watamkinu lahu wastiqraruhu, na kupata istiqrar na utulivu katika mujtama wetu. Hili ni jambo Allah antuahidi miongoni mwa matunda na athari zetu sisi kudumu katika dini yake yeye na katika toa yake yeye. Allah atatupa amani. Amani ndugu zangu ni jambo ambalo leo kila mmoja alihitaji katika nafsi yake apate nini? Amani. Waishi katika mtaa ambao kuna majambazi na risasi, na wewe wataka amani. Wazungumza na mkeo, e bwana, tugure hapa twende mtaa fulani, angalau kuna ulinzi. Kilichokutoa kutupeleka kule nini? Watafuta amani. Kila mmoja wetu mwanadamu aweza akaatana na haki yake, akaatana kitu ambacho ni haki yake, akasema namwatia Allah, mimi sitaki balaa, yule si mtu mzuri, aweza akanidhuru, mimi nataka nini? Nataka amani. Na hii ndiyo hali. Kwa hivyo miongoni mwa athari za taa na istiqama kwa Mola wetu, tahqiqul amn. Allah ametuahidi ya kwamba atatupa amani. Hakuna kama amani. Na ndio miongoni mwa dua za mitume Nabii Ibrahim alayhi salam, Allah atuambia, atuonyesha namna amani ilivyo. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina, aiombe ya Makka uwe ni mji ambao wa nini? Wa amani. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya Nabii Ibrahim akaufanya mji ule ni wa amani, bali akauita wa hadha albaladi alamin, na huo ni mji wa nani? Wa amani. Anayeingia hapa yuko katika amani, ambapo Allah aliwaambia Makuraish, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, huyu Mola wenu yuwapa nyinyi chakula, wenzenu Waarabu wengine wakiwa katika hali ya dhaa, awapa nyinyi amani, wengine walikuwa katika hali ambayo ni mbaya. Haya yote maneno ya nani? Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwamba hakuna kama amani. Leo twaiomba amani. Leo pakitokea mchafuko, watu hawana raha, hawatotoka majumbani, watasafiri waate miji yao, waate majumba yao. Hawa ambao waliko katika vita Syria na sehemu nyingine, ikawa mabomu yashuka wafa, walitaka kutoka katika miji yao na kwenda kuishi katika kambi za wakimbizi.
Walikuwa wakimbilia nini? Amani. Amani hii tutaipata tukielekea kwa Mola wetu wallahi. Ama hofu, vita ni jambo ambalo Uislamu haulipendi, na ndiyo Mtume asema la tatamannau liqaa aladu, jamani msiombe vita, vita si vizuri. Watu wanapokuwa katika hali ya hofu hapana amani, hali huwa mbaya. Angalia katika siku ya vita vya Ahzab, vita vya Ahzab vya Khandaq, Allah atuambia nini na kutuonyesha hali ya masahaba, namna kulivyoingia threat ndani ya Madina na hofu. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhunun hunalika ibtuliya almu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Mato ya wakodoka masahaba wamfikwa hapa taabani. Allah sema wazulzilu zilzalan shadida, sisi tukingisa utingiso ambao ni mkali. Na hofu ni mtihani, ama si mtihani? Ni mtihani. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf, ni mtihani, hapana shaka. Lakini panapokuwa na amani na utulivu ni dalili ambayo ni nzuri. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ikhwa al-a'izza, min thamarati at-ta'a wa athar al-istiqama wa manafi'iha wa barakatiha ala al-afrad wash-shu'ub tahqiq al-amn, ni kule kupatikana amani. Amani ikija ni dalili mahala pazuri. Na ndiyo tukumbukeni Khubayb ibn Adi walipokuwa Makka na hali nzito, adhabu zimwafikia, wamwendea Mtume, ala tastansiru lana, ala tad'u Allah lana. Mtume akawaonyesha, nyinyi ikiwa maona haya ni mazito, kuna watu walikuwa wakipasuliwa na msumeno katikati kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dini. Mwishowe aliwaambia nini? Aliwaambia, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakib min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah, la yakhafu illa Allah, hawaogopi isipokuwa Allah. Asema akawaambia, wallahi dini itafika na kuenea, atoke mtu kutoka Sanaa mpaka Hadramaut amuogopa Allah, au dhiibu ala ghanamihi, au pengine atakuwa yeye ana wanyama atakachokiogopa ni mbwa mwitu. Yani ina maana ya kwamba amani itafika, na pale amani itakapofika ndipo kweli ni dalili ya Uislamu. Ayuha alahibba, wale ambao walosifiwa ndani ya Qur'an watakuwa katika amani ni watu wa aina gani? Ni kina nani? Ni watu wenye sifa zipi ambazo Allah amewasifu na akataja kwamba hawa atawapa amani? Allah asema ndani ya Suratul An'am, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, wale walioamini wakawa ni waumini wa kweli, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wasichanganye imani zao na ushirikina, wakamuamini kikweli kweli na kumpokesha Allah katika ibada. Ulaika lahumul amn, hao ndio watakuwa katika amani. Kwa hivyo sisi tutakapokuwa ni waumini watu wa tauhid, Allah atatupa nini jamani? Amani. Wahum muhtadun, na hawa ndio watakuwa miongoni mwa watu ambao walioongoka. Kwa hivyo ni kusema ahlu tauhid wal iman, wale watu watakaokuwa ni watu wa aqida na tauhid na iman, hawa ndio watu ambao ndio watakaopata amani. Kwa hivyo amani Allah atawapa kina nani? Wenye kumwamini Allah pasi na kumshirikisha yeye, hawa ndio watapata amani. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake wakati Makuraish walipokuwa wamsonga na kumtisha, Allah waangalia, amwambia asema, alaysa Allahu bikafin abdahu, Alaysa Allahu bikafin abdahu, je, hakuwa Allah ni mwenye kumtosheleza na kumkinga mtume wake? Kwa nini amwambia maneno haya? Maulama wa tafsiri wasema taqwiyatun liqalbi Muhammad, maneno haya yuwasema ili kuutia nguvu moyo wa mtume, wa izalatun lilkhawf, na kumuondoa hofu, alladhi kana alkuffaru yukhawifunahu, ambao makafiri walikuwa wakimtisha. Amwambia alaysa Allahu bikafin abdahu, je, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumkinga mja wake? Allah akamwambia wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakuhifadhi wewe na watu kabisa. Hii ndiyo hali hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, amani ambayo leo tuiomba, na mtu akikumbuka nyuma wakati alipoona michafuko hatamani ya kwamba hali ile irudi. Tuwaulize ndugu zetu ambao walokaa sehemu za Rwanda na Burundi na Kongo, wakaona watu namna wanavyochinjwa, muulize watamani kuyaona yale, atakwambia nini? Hasha lillahi wa kalla. Twakumbuka mwaka 2717 palipotokea matatizo ya election, watu wakachomewa nyumba, ikawa watu kutembea ntabu. Twatamani hali kama ile? Hatuitamani. Twatamani nini? Twatamani amani. Na inapotokea vurugu watu hulingania amani, na sisi Waislamu tukawekewa kunutu nawazil, twainuka rabbana atina fi dunya allahumma hadina fi man hadait allahumma aminna fi awtanina, ikiwa kwetu sisi au sehemu yoyote ya Waislamu. Ama si kweli? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa athari za taa na istiqama, Allah atuambia tumuabudu yeye, tumtii, tuwe na istiqama. Tahqiqul amn fil mujtama, amani itakuja katika mujtama kama ilivyokuja wakati wa mtume na wakati wa masahaba. Angalia mtume Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu masahaba namna walivyokuwa na iman, namna walivyokuwa hawana hofu kwa sababu ya aqida. Allah atuambia ndani ya Qur'an katika suratu yani Az-Zumar, alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ndani ya vita, miongoni mwa vita alipigana mtume, na itakuwa ni vita vya Ahzab, wale ambao walikuwa nkodishwa na Makuraish wawaambia Waislamu, inna an-nasa qad jama'u lakum, Makuraish wamejikusanya watakuwapiga na kuwamaliza. Fakhshawhum, waogopeni jamani, kuweni na kicho. Lakini fazadahum imana, maneno haya badala ya kwamba wawe na hofu wale masahaba, wakazidi kuwa imani, wakasema ya kwamba hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii ndio ilikuwa ni hali ya masahaba, hawakuwa na hofu, hawakuwa na hofu, walisema tuko tayari kupambana nayo sababu ya iman. Allah aliwapa hawa kwa sababu ya iman. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tahqiqul amn, kupatikana amani na istiqrar ni jambo ambalo Muislamu, mwanadamu kwa jumla alitaka. Lakini je, atakayeleta amani ni nani? Ni Allah. Wa Allah amewaahidi atakapa amani kuna watu gani? Wale watakaomtii yeye na kufuata amri zake, amani itakuja. Amani itakuja. Hata wakakusanyikana watu wa ulimwengu watakuleta amani, ikiwa Allah hataki haiji. Lakini watu watakapokuwa ni watu waishi vizuri, wafuata maadili ya Allah, amani itakuja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah wahda والسلام والصلاة والسلام على من لا نبي بعده Wa ba'd, ahbab, ni ahadi ya Allah alitupa kwetu sisi, ataka tumwabudu yeye na tumpwekeshe. Haya tunayoyataka na kuyahitaji tutayapata kwa Allah. Ikiwa la kwanza ni nusra kwa maadui, ikiwa la pili ni nini? Ni al-amn, ni ahadi ya Allah. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Nur aya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik faulaika humul fasiqun. Aya hii yasomwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amewaahidi kina nani? Waumini, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm. Amewaahidi waumini atawapa utawala, atawapa amani, atawapa istiqrar, atawapa kila ambalo lizuri hapa duniani na kesho akhirah. Watu watakapokuwa na tauhid, watu watakapokuwa ni wenye kutekeleza amri zake, haya watayapata. Ahadi ya Allah ni ya kweli au si ya kweli? Ni ya kweli. Ndiyo Mtume alimbashiria vile vile Adi ibn Hatim At-Tai, akamwambia wewe waona Uislamu hivi sasa ni dini ya unyonge, itafika wakati mwanamke atatoka Hira aje mpaka Makka, aje atekeleze ibada, hana hofu yoyote. Kama ambavyo leo Allah alipoufanya mji wa Makka ni albaladul amin. Nani ambaye ana hofu katika Makka? Aweza akatembea saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, mwanamke akatoka kwenye hoteli akaenda mpaka msikitini akafanya ibada peke yake, hasumbuliwi. Ni dua ya nani? Ya Nabii Ibrahim alayhi salam, Rabbi ij'al hadha albalada amina. Ayuha alahbab, falamnu واستقرار الحال, amani na hali ya utulivu, thamaratani lilistiqama wat-ta'a, ni matunda mawili. Matunda haya yatokamana na istiqama zetu, kudumu katika taa na vile vile kumtegemea Allah. Allah asema katika Quran Suratul Baqara aya 112, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah asema katika Quran, bala man aslama wajhahu lillah, yule ambaye atakayeulekeza uso wake kwa Mola wake akawa ni mtu wa ibada, wa huwa muhsinun, na kufanya mema, falahu ajruhu inda rabbih, ana malipo mbele ya Mola wake, wala khawfun alayhim, watu hawa hawatakuwa na hofu. Kina nani? Man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, mwenye kuelekea kwa Mola wake kisawasawa, Allah humtoa hofu. Allah humtoa hofu kama alivyomtoa hofu nani? Mtume na masahaba. Mtume akasema katika hadith, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, mimi ninapawa mambo matano ambayo hakupawa mtume yoyote kabla yangu. Mambo matano haya, la kwanza ni nusurtu birru'bi, nimenusuriwa kutokamana na hofu ya maadui. Masira shahrin, masafa ya mwezi. Alikuwa akisafiri mwendo wa mwezi, haogopi adui. Amani anao yeye. Ndani ya Madina kukawa na amani, na hii ni athari ya taa na athari ya istiqama na mengineo. Ayuha alahibba, moja na miongoni mwa sababu za watu kupata amani ni kwamba watakapokuwa wao ni wenye kudumu katika taa na ni wenye kudumu katika istiqama. Tahqiqul amn, kupatikana amani ni katika thamaratul istiqama, ni matunda yanayotokamana na watu kuwa ni mustaqim kwa Mola wao, wa atharu taa, na athari za taa. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم لا تخرجنا من دائرة الألطاف وآمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية اللطف في القضاء والتسليم مع السلامة عند نزوله والرضا، فحفنا بلطفك فيما نزل. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.